Mimi kwanza nataka kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa chama chetu cha Mapinduzi, mwenyekiti na uongozi wote wa chama. Lakini pia nataka nitoe shukrani nyingi sana kwa wanabuchosa wote kwa ujumla wake, uongozi wa chama wilaya pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi wetu wa halmashauri, mkurugenzi na timu yake yote ambao wametukabidhi leo fomu kwenda kuzijaza. Tumechukua fomu na kazi yetu moja kubwa ya kwanza kabisa ni kwenda kuzijaza fomu hizi kwa usahihi na kwa umakini, kisha tuweze kupata wadhamini na kuzirejesha hapa ndani ya muda uliopangwa. Baada ya hapo tutakuwa na jambo moja tu kubwa sisi, kufanya kampeni. Kufanya kampeni za nguvu nzito ambazo watu hawajawahi kuziona. Lengo letu ni kumfikia kila mwana Buchosa na kumwambia mipango tulionayo kwa ajili ya maendeleo ya eneo letu. Eneo letu liko nyuma kwenye mambo mengi sana. Tunakubali kwamba uongozi mwingine ulikuwepo, umefanya yaliyofanyika, kama hospitali kama hii imejengwa. Hatuwezi kupuuza kila kitu kilichofanyika, itakuwa ni uongo. Tunataka tuanzie pale pale ambapo wenzetu walikuwa wamekomea, ili tuweze kusukuma maendeleo ya eneo letu mbele. Inawezekana kuibadilisha Buchosa kabisa na wananchi wakaweza kuwa na huduma zote za msingi, kukawa na nafasi sawa katika huduma za jamii. Kwa hiyo kinachotakiwa ni uongozi. Jambo lote linahitaji uongozi. Kitu kama hakina uongozi bora, maendeleo hakuna. Kwa hiyo sisi tunaambia tu wanabuchosa ni kwamba tutapita kwao, tutawaeleza Chama cha Mapinduzi kimepanga kufanya nini. Maana Chama cha Mapinduzi kinao ilani, na ilani ile ikitekelezwa ndio maendeleo yanakuja. Ilani ya mwaka huu ni nzuri na ina mambo yote muhimu yanataka kufanyika. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba wanabuchosa wakae tayari, sisi tunakwenda kuzungumza nao. Na siku ya uchaguzi ninawaomba wananchi wote wa Buchosa, hasa vijana wetu, wajitokeze kwa wingi kupiga kura. Watu wengi sana wanakuwa wamejiandikisha, lakini siku ya kupiga kura hawaendi. Kwa nini hutaki kutumia haki yako ya kikatiba ya kuchagua viongozi wako? Watu wajitokeze, wapige kura na waipe CCM, mgombea wa CCM John Pombe Magufuli, wampe kura ya ndio. Mbunge wampe kura ya ndio, kura nyingi, diwani, madiwani wetu, wala si Buchosa peke yake, nchi nzima. Ninawaomba Watanzania wote, wote wanaonisikia, nchi nzima wajitokeze kupiga kura na wakichague Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ndio kimeleta mabadiliko yote tunayaona. Ndani ya miaka 5 nchi yetu imeweza kutoka uchumi wa chini mpaka uchumi wa kati. Miaka 5. Miaka 10 baadaye itakuwaje? Tunatakiwa tumpe rais wetu nafasi nyingine ya miaka 5 aweze kuonyesha uongozi maana yake nini. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana pia wanabuchosa walijitokeza kwa wingi sana jana kunipokea. Nimejisikia vizuri mno kupokelewa namna ile. Ndani ya nafsi yangu nina furaha mno kwa sababu sikutarajia mapokezi kama yale. Wamenionyesha kwamba wananipenda. Watu wanapokuonyesha upendo wa namna ile unajisikia deni. Usiku mzima leo nimelala nikifikiria nitafanya nini kuwalipa hawa watu kwa upendo huu. Mimi naogopa, lakini Mungu wa mbinguni atanisaidia. Nitajituma kadri ninavyoweza, nitateseka kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba wananchi hawa matarajio yao tunayafikia. Na mimi nataka niseme tu ya kwamba viongozi wetu walioko huko juu, bunge letu, serikali yetu itusikilize sisi wabunge kama ikitokea tukashinda. Tunawakilisha wananchi wengi sana huko nyuma ambao wao hawawezi kuzungumza moja kwa moja. Sisi ndio midomo yao. Tunaposema shida za watu zishughulikiwe. Baada ya hayo tusina kingine cha kuongea. Asante sana.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.